Bwana mtazamaji wa Mnyasa Media, karibu sana kwenye chaneli yako hii. Leo niko na Cholo, shabiki wa wekundu wa Msimbazi Simba, klabu ambayo hivi sasa inazongwa zongwa na mambo mengi kwenye uongozi hakujakaa sawa. Naona mashabiki wanalalamika, lakini vile vile wanachama baada ya mkutano wao uliofanyika siku ya jana kumekuwa na mambo mengi, lakini kubwa zaidi kichapo ambacho Simba wamekipata kutoka kule nchini Mali baada ya Stade Malien kuiadhibu klabu ya Simba bao 2-1 na kadi nyekundu ikielekezwa kwa mchezaji wa Simba, jambo ambalo limezua tafulani. Watu wamekasirika, watu wamejawa na hasira sana, hasa hawa mashabiki wa Simba. Cholo ni mmoja wao, naenda kuzungumza naye hapa kinagaubaga, nini kimeisibu Simba na nini wanakifanya kuelekea kwenye mechi zilizosalia, mechi 4 za ligi ya mabingwa barani Afrika. Cholo, mambo vipi?
Bwana poa sana.
Mambo yanakwenda?
Alhamdulillah, kila kitu kiko sawa.
Bwana, kiko sawa vipi? Unaona mna hasira sana nyinyi mashabiki wa Simba, mna jaziba nyinyi.
Ya namna timu inavyoendeshwa lazima tupate jaziba kwa sababu sisi tupo kwenye kipindi ambacho tunategemea timu ingekuwa inasonga mbele, lakini kwa namna tunavyoiona timu inarudi nyuma. Yaani baada ya kuipeleka mbele timu tunarudisha nyuma. Kwa hiyo lazima tupate na hiyo jaziba. Kwa kile ambacho kimetokea jana tu mwenyewe umeona.
Naona leo mpaka umekacha kabisa kuvaa jezi ya Simba, naona umevaa jezi ya Liverpool.
Mchana
Hutaki kabisa kuvaa mpaka jezi ya Simba bwana.
leo naona kwa sababu sasa unajua inafika wakati ukipita tu huko watu wanatujua jua. Kutwa unasikia bwana vipi bwana, nasikia jana mmezimiwa taa. Mtu kasema fumbeni macho tuombe, kakimbia. Sijui yani inakuwa dhiaka zimekuwa nyingi. Umeshanielewa. Kwa hiyo tumejitetea, mwisho wa siku huwezi kuitetea timu ambayo kila mtu anaiona namna inavyofanya. Utaitetea kwenye nini Simba? Ukiangalia namna management ilivyo huwezi kuitetea. Timu yenyewe namna inavyocheza huwezi kuitetea. Huwezi kuitetea benchi la ufundi na mbinu zake. Yaani kila kitu kimekaa hovyo hovyo. Kwa hiyo imefika tu tumeona kabisa Simba msimu huu nafikiri ni sio msimu wetu tena, na tusipokuwa makini ndo tunaenda kuizamisha Simba Sports Club.
Bwana, nini kimesababisha Simba siku ya jana kuendelea kupokea kichapo? Ukiangalia nafasi zimetengenezwa nyingi, wengi walikuwa wanadhani kwamba Simba pengine jana mngechukua alama tatu dhidi ya Stade Malien, lakini wakasema ni timu ya kawaida na inafungika. Mchezo ulipoanza nafasi imetengenezewa lakini zimekosekana kwa maana ya kuingizwa kwenye mpira ama kwenye nyavu ama kwenye goli na kuiandikia Simba ushindi, lakini imeshindikana. Simba ilifeli wapi na nini, nani apewe lawama kwa kilichotokea jana?
Kwanza ni wakumbushe tu watu kwamba wasije wakadharau mchezo wa mpira wa miguu. Unajua kilichotokea jana ni kwamba watu wote walikuwa wanaamini Simba anaweza kumfunga Stade Malien kwake, lakini wanasahau kwamba bado mpira wa Afrika mtu kushinda ugenini ni story. Umeshanielewa? Ni story kwa sababu Simba jana kumfunga Stade Malien isingekuwa jambo la kawaida kwa sababu hatufungani sana away, sisi tunafungana sana home. Cha pili, kwa kilichotokea jana bado Simba haina morali. Umeshanielewa? Simba bado ile morali yake iko chini sana. Simba kama angekuwa yupo kwenye piki yake, kama kwenye ule ubora wake ambao tumekuwa tumeuzoea, Simba jana kwa angeweza kutoka na matokeo kwa sababu alianza mechi vizuri sana. Lakini baadaye Simba ikaanza kudrop taratibu. Taratibu ikaanza kupoteza, watu hawacheze kwa ushirikiano, unaona huyu na huyu hawana ushirikiano uwanjani, namba hii na namba hii haina ushirikiano, namba hii imepotea. Kwa mfano kama jana upande wa kushoto, fullback wetu wa kushoto, Anthony Mligo mdogo wetu hakuwa vizuri kabisa, na ndio sehemu ambayo watu walikuwa wanaitumia sana kupita. Umeona, unaona pale eneo la kati namba 8 na namba 10 hawakuwa na mawasiliano, Jean Charles na Maema wote walikuwa wamepotea kabisa. Kwa hiyo Simba namna ilivyokuwa inacheza, yani tulikuwa tunaenda tu Mungu nisaidie, lakini sio timu ambayo ilikuwa na mpango mahususi kabisa kwamba tunaenda kushinda huu mchezo. Na pili Stade Malien wao walipata goli mbili za haraka mapema, wakaona basi hii tumeshaiua, kama tutapata nafasi tutaenda, lakini hatuwezi kwenda kwa kurupuka. Na baadaye walipokuja kutujua kwamba sisi ni dhaifu, kwamba wanao uwezo wa kumiliki mpira wakawa na miliki na wakawa wanakuja. Na haya yanatokana na nini? Mimi kwangu nimetazama tatizo kabisa kwenye timu, cha kwanza ni mwalimu.
Mwalimu Pantev unamaanisha?
Pantev ni mwalimu ambaye anaonekana hatoshi Simba Sports Club. Kwa sababu sisi msimu uliopita tumetoka kucheza finali ya CAF Confederation. CAF Confederation wachezaji ambao wameondoka ni wachache sana ambao walikuwa wanaanza kwenye kikosi cha kwanza. Lakini amekuja Pantev, Yusuf Kagoma ambaye tulikuwa tunamtegemea kwenye kuzuia na alikuwa kiungo mzuri kwenye uzuiaji. Leo hii hachezi. Umeshanielewa? Jean Charles Ahoua ambaye mpaka sasa finali ana mchango mkubwa sana. Umeshanielewa? Kiwango chake kimedrop mno chini ya huyu mwalimu. Elie Mpanzu Kibisawala amedrop fomu yake kwa huyu mwalimu. Umeshanielewa? Kwa hiyo unaona kabisa wachezaji ambao tulikuwa tunawategemea watuvushe msimu huu, wachezaji wamedrop fomu yao kupitia kwake. Umeshanielewa? Na wachezaji ambao anawachezesha yeye bado sisi fomu zao hatuzielewi. Kwa mfano kama Maema ambaye anamwamini Maema bado haitakiwa endelee, angesubiri kwanza aanze Jean Charles Ahoua ambaye alimaliza na ubora, baadaye aje kuingia yeye.
Lakini namna yeye anavyofanya unaona kabisa kwamba mwalimu anaingiza vitu vyake kwenye timu. Hasa angeviingiza taratibu. Kwa hiyo ameviingiza mazima, mwisho wa siku anaona vitu vinampalia. Amempalia mechi ya kwanza tumepoteza nyumbani, mechi ya pili tumepoteza tena away, na tuna mechi ngumu na Esperance de Tunis. Hatuna uhakika kama anaweza kwenda kufanya kitu ambacho kinaweza kafanya sisi tupate matokeo.
Kwa mazingira haya, kocha ama meneja Pantev wa klabu ya Simba afukuzwe, maana afungishwe virago, ondolewe ndani ya klabu ya Simba ili nyinyi iweze kupata mwalimu mwingine na kufanya vizuri.
Sasa kutokana na Simba yenyewe tayari imeshaanza kuvurugana. Kwa muda huu hata tukimleta Pep Guardiola hapa, Simba haiwezi kufanya vizuri. Kwa namna tayari psychologist, yani tayari wameathirika kisaikolojia. Unajua sasa hivi mashabiki, wanachama, wachezaji na viongozi tumeathirika kisaikolojia kwa sababu kama hatulijui tatizo. Yani tatizo ni nini? Unakuta mfano kama jana unaona makelele, tatizo viongozi. Ukija kwenye timu unaona tatizo viongozi, lakini tatizo lao ni nini hatulijui. Watu hawajui. Lakini watu ambao tumebahatika kujua tatizo ni nini, tukisema tunaonekana ausi shabiki ana hasira za matokeo na nini, lakini sisi wengine tatizo tunalijua. Simba kwa nini inafika hapa?
Hebu tuanze sasa bwana Cholo, bwana, tatizo liko wapi?
Naam. Mimi kwangu yani tatizo limetoka hapa, yani ile structure nzima ya timu namna inavyoendeshwa. Umeshanielewa? Hapo ndo kwenye tatizo. Mimi nakwambia kabisa leo uende pale kambini kwa Simba. Nani aende akamwambie Mpanzu wewe kiwango chako hakiko sawa? Umeshanielewa? Ambaye anaweza Mpanzu akamsikiliza na akamuelewa au akamuogopa, nitumia hadi hiyo kauli, akamuogopa. Mpanzu akifuatwa na Mangungu ampi mshahara. Akifuatwa na Magoli ampi mshahara, mshahara anapewa na Mo, na yeye anajua kama mshahara anapewa na Mo. Mo akimwambia bwana Mpanzu vipi? Ah bwana mimi siko sawa kwa sababu kiongozi fulani ananizingua. Umeshanielewa? Kwa hiyo sisi ule muundo wetu wa kuongoza ile klabu ndo tatizo. Na muundo umeanzia wapi? Muundo umeanzia kwa tajiri. Maana jana mimi nimeangalia mkutano wao wanachama, naona tu wanaruka na Mangungu, wanaruka na viongozi wa Simba, lakini wanaacha mzizi wanaruka na matawi.
Kwa nataka kuniambia kwamba bwana Murtaza Mangungu mwenyekiti wa klabu ya Simba ameonewa kwa kile ambacho baadhi ya wanachama jana wakimnyoshea kidole na kumtupia lawama.
Kwa sababu tunatafuta mchawi. Yaani sisi hapa baada ya kutafuta tatizo tunatafuta mchawi nani? Umeshanielewa? Sio mchawi nani, tuangalie tatizo, tatizo ni mzizi. Mzizi wa matatizo ya Simba ni yule ambaye anaweka fedha, anafanya timu hii iongozwe. Leo mimi naweka fedha Simba Sports Club. Ili fedha yangu iwe salama, kuna watu wangu mimi nitawaweka, si ndio maana yake? Nikiweka watu wangu mimi na fedha yangu itakuwa salama. Hao watu watafanya vizuri. Wasipofanya vizuri wale watu kwenye upande huo wa klabu wanafanya vizuri kwa upande wa mwekezaji tu. Hao watu ndo tatizo. Mimi nakwambia ukweli, Simba ina miaka karibia 7 mpaka 8 sasa hivi chini ya Mohamed Dewji, si ndio? Wamebadilika, viongozi wamebadilika kwenye Simba. Viongozi Simba wabadiliki. Try again, Magoli, sijui Mkwabi, Barbara Gonzalez, sijui, yani viongozi hao lazima warudishwe. Yaani huyo atatoka tu atakuja kwa mjumbe, ataenda huyo atakuwa mwenyekiti, huyo atakuwa mwenyekiti anakuwa mjumbe, huyo atakuwa nani? Leo hii Try Again ndo alikuwa mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi. Ametoka amebaki kuwa mjumbe, mwenyekiti kwa Crescentius Magoli. Try Again atalizika? Kwa unavyotujua sisi wa Afrika, atalizika?
Kwa hiyo kuna shida kwenye uongozi manake.
Sasa wale pale kama watoto. Baba yao ndo Mohamed Dewji. Kama alikuwa anataka kweli Simba ifanye vizuri, hebu toa kwanza hawa wote, Try Again kaa pembeni, wewe Magoli kaa pembeni, Swedi Mkwabi kaa pembeni, Asha Baraka kaa pembeni, sijui kina Shangazi kaa pembeni, wewe hapo Barbara Gonzalez shaka pembeni, kaa pembeni. Hawa watu wote wamekaa pembeni. Tuanze upya. Tunaanzaje upya? Tubadilishe muundo huu wa uongozaji hii klabu. Kwa sababu tatizo sehemu yoyote ikiongozwa na watu wengi lazima kuwe na tatizo. Lakini sisi tungeandaa timu yetu kama mfano leo Yanga. Unajua kwa nini Yanga imepata utulivu? Yanga imepata utulivu kwa sababu inapotoka fedha ndo hapo hapo rais anafanyia kazi. Sio, umeelewa? Leo mimi bosi wangu wewe Mnyasa na mimi ndo rais wa timu, tunashauriana watu wawili tu, wewe ndo unaweka fedha na mimi ndo rais. Bwana timu ili ifanye vizuri nataka tukamchukue Pacome sehemu fulani. Yule jamaa anajua mpira. Umeshanielewa? Kweli kweli bwana, wewe unanipa mimi fedha, mimi naenda kumchukua mchezaji. Mashabiki wanao mtu wa kumlaumu kwa sababu leo Yanga wanakitaka kumlaumu wanamlaumu engineer tu. Yanga atamlaumu nani mwingine? Kwa mfano ikifanya makosa. Mfano mdogo leo alikuwa na Romain Folz pale Yanga. Romain Folz akasema huyu kocha mdogo hafai kwenye timu yetu. Aliambiwa hayo maneno alikuwa nani? Si engineer. Engineer akafanya kweli maamuzi, kamtoa akamleta yule bwana Mleno. Sisi sasa Simba ifanye vizuri, anayefuatwa nani? Si Mangungu. Mangungu peke yake ndo anaiongoza Simba. Na kuuliza Mnyasa wewe kama mwandishi, Mangungu
Kwa hiyo Mangungu anaonewa maana yake kwa namna ambavyo anazungumza.
yani anabebeshwa mzigo ambao huu mzigo kuna watu ambao wana nguvu kuliko Mangungu.
Leo Mangungu akitoka, tushai kumtoa Swedi Nkwabi sisi, Swedi Nkwabi huyu watu walimpigia makelele akatoka. Umeshanielewa? Sasa kama tunataka kweli Simba isimame, kama tunataka kweli viongozi watoke, tuanze na Mohamed Dewji. Cha kwanza, kwa sababu yeye ndo analea malazi. Haya malazi unaona vurugu hizi ndo analea sasa, kwa sababu yeye ndo anatoa hela.
Sasa ndo mwekezaji huyu bwana.
Watu vurugu zote za uongozi, watu wametoa hadi akili pale. Leo President Msumagole anasema kwenye media kwamba eti pale Simba kuna viongozi wana afya ya akili. Hiyo situsi. Wewe ungekuwa kiongozi wa Simba ungekubali?
Sasa nani ana shida ya akili wewe sasa?
Maana kama yeye anasema pale Simba viongozi wana afya ya akili, yeye manake katoka. Si ndio? Manake yeye mtoe wenye afya ya akili anzie Babla, ana afya ya akili, Try Again ana afya ya akili, nanili yule Mangungu ana afya ya akili, Zubeda Sakuru ana afya ya akili. Hiyo si ndio management ya Simba? Yaani manake CEO hapo, wajumbe wa bodi ya wakurugenzi, ushanielewa? Hao ndo hawana akili, wana afya ya akili. Manake ikajitoa. Kama hujamtaja mtu jina, manake uongozi wa Simba wote wale wana afya ya akili. Sasa kwa nini anapata hayo mamlaka? Kwa sababu yeye ali Simba. Yeye anakula kwa tajiri. Yeye ndio bodi ya wakurugenzi na yule ndo alikuwa mshauri wa tajiri. Hao wanaenda Simba wanarudi, huyu katoka mara kakaa nje katoka, yule ashakuwa CEO juu ya club. Leo hii amekuwa mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi. Ina maana hamna watu wengine. Haya, walizuia kuzalisha wanachama wapya. Wanachama hapa ndo sisi vijana ambao hizi tungekuwa Simba basi tunahoji maswali magumu kama haya. Leo hapo wazee watupu.
Kwa hiyo umenyimwa bwana.
Mimi sio mwanachama wa Simba, mimi shabiki.
Wewe ni shabiki?
Mimi shabiki wa Simba kwa sababu kadi zilizuiliwa tangu 2017 si.
Ah bwana wewe.
Simba kadi zitoke.
Kumbe mambo yameanza muda mrefu haya.
Lakini haya yote yametokana na nini? Nguvu ya mwekezaji. Mwekezaji ana nguvu ya mwekezaji, yeye ndo anaamua nani awepo pale na nani asiwepo. Sio unaona alirudi akasema mimi unamweka Try Again. Alirudi alisema anamtoa, akamtoa. Sasa hivi kaondoka tena akamweka nani? Try Again na akateua na wajumbe. Yeye ndo ana nguvu, ina maana hao wajumbe ndo wanaivuruga Simba. Wajumbe kama wanaivuruga Simba, tatizo linaanzia wapi? Linaanzia kwake. Umeshanielewa? Tajiri kama angetaka hii Simba ifanye vizuri, huu mfumo usingekuwepo, cha kwanza. Cha pili, asingelazimisha kubaki watu wale wale, kwa sababu ndo watu wake anaofanya nao kazi wale. Wale wanalinda fedha yake, hawalindi Simba Sports Club, na wanachama sio kama hawajui, ila hawasemi kwa sababu wananufaika. Na kama hawasemi basi hawajui, na mimi ndo nawaambia. Watu Simba Sports Club wapo kwa ajili ya kulinda fedha za mwekezaji na sio Simba Sports Club ifanye kama watu wanavyotaka. Mwenyewe alirudi hapa alisema, jamani, nimerudi mwenyewe kwenye mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi. Mimi ndo mwenyekiti. Simba hajaenda finali. Si tumecheza mpaka finali? Kwa nini tumecheza mpaka finali? Yeye ndo mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi. Alikuwa mchezaji akifanya vizuri vibaya, alikuwa anaweza kuhoji. Wewe huwa vipi na kuaje pale wewe na kipa unakosa bwana? Siku nyingine kama vile tukikosa ndio mechi tumeua mechi hiyo. Ah bwana, basi bwana nimekosa. Kwa sababu yeye ndo anamlipa mshahara. Yeye ndo anakaa naye mezani na saini naye. Umeshanielewa? Leo katoka kumweka mtu mwingine. Kumweka mtu mwingine pale yule hawezi kuelewana na wale, naambia wenzake wana afya ya akili. Umoja uko wapi hapo? Kwa hiyo wale watu wote wale bwana alikuwa wanakusanya, unatoa wale wenyewe bukaeni pembeni. Kati na nili kuelekea kwenye mabadiliko hatujafika, hatujakamilisha. Kwa nini tunatumia mifumo yake? Na kati mabadiliko Simba haijakamilika? Kama mabadiliko Simba haijakamilika, turudi kwenye mifumo ile ile ya zamani.